Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwema kila wakati. Tumfurahie asubuhi ya leo kwa kuwa yeye ndiye huona mioyo yetu, yeye ndiye huona pale hata sisi wenyewe hatujaona. Bwana asifiwe. Tumfurahie kwa kuwa hakika tukiwa mkononi mwake atazidi kutenda ndani yetu kama ilivyo mpango wake. Bwana asifiwe. Hebu ndugu na dada, na tukaingia katika kitabu cha Hesabu 7. Hesabu 7. Tusomee hapo 1 to 3. Hesabu 7 tusomee hapo 1 to 3.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũrĩa Musa aarĩkirie kũhanda gĩikaro kĩu na gũgĩitĩrĩria maguta, agĩkĩamũra agĩgĩtheria, hamwe ona indo ciakĩo ciothe cia gwĩkĩrwo thĩinĩ wakĩo, ona kĩgongona, na indo ciakĩo ciothe. Arĩkia gũitĩrĩria indo icio ciothe maguta, agĩciamũra agĩcitheria-rĩ, atongoria a Isiraeli arĩa maarĩ anene a nyũmba cia maithe mao magĩtwara indo ciao cia kũrutĩrwo Jehova, nao nĩo maarĩ atongoria a mĩhĩrĩga ya Isiraeli, o acio maroraga arĩa matarirwo, magĩgĩtwara indo ciao cia kũrutwo mbere ya Jehova, nacio ciarĩ ngari ithathatũ ihumbĩtwo na ciandarũa igũrũ, o na ndegwa 12, nayo ngari o ĩmwe ĩmwe ĩkĩrutĩrwo mbere ya Jehova. Nacio ciarĩ ngari ithathatũ ihumbĩtwo na ciandarũa igũrũ, o na ndegwa 12, nayo ngari o ĩmwe ĩmwe ĩkĩrutwo nĩ anene erĩ erĩ, nayo ndegwa o ĩmwe ĩmwe ĩkĩrutwo nĩ mũnene ũmwe. Magĩgĩcitwara magĩciiga hau mbere ya gĩikaro.
Ilikuwa siku hiyo Musa alipokwisha kuisimamisha maskani. Kwa hivyo Musa amemaliza kusimamisha maskani na kuitia mafuta na kuitakasa na vyombo vyake vyote na hiyo madhabahu na vyombo vyake vyote na kuvitia mafuta na kuvitakasa. Kwa hivyo Musa amemaliza sasa kutakasa, amemaliza kusimamisha hata hiyo maskani mahali pa kukutania, ametakasa hata vyombo vyake vyote amevitakasa, amevitia mafuta. Sasa amemaliza kazi ya kuisimamisha maskani. Tunaambiwa kwamba ndipo wakuu wa Israeli, vichwa vya nyumba za baba zao. Kwa hivyo kila mtu, kila nyumba na mkuu wake, mkuu wake sasa ndiye anakuja. Wakuu wa Israeli, vichwa vya nyumba za baba zao, wakatoa matoleo. Hao ndio wakuu wa kabila, hao ndio waliokuwa juu yao waliohesabiwa. Kwa hivyo hawa ndio wale tunakumbuka walikuwa wanasimamia hata kuhesabu kwa watu. Kwa hivyo kwa kabila fulani mkubwa wao, kwa kabila ingine mkubwa wao, kwa kabila ingine mkubwa wao, hivyo hivyo wote 12. Sababu kumbuka kulikuwa na kabila moja ambayo ilikuwa akili ni nusu kabila, Ephraim na Manase. Kwa hivyo kuna mkuu wa Ephraim na hata wa Manase. That's why wanakuja 12. Bwana apewe sifa. Sasa kukawa na mkuu wa kila kabila, wote wakaja kwa Musa baada ya Musa kusimamisha maskani na kuitia mafuta na kuitakasa. Sasa kumekuja kwake hawa wakuu wote, nao wakamletea Bwana matoleo. Wakaja hawa wakuu kila mmoja na matoleo yake. Kwa hivyo kwa kabila fulani, kama ni Juda wako na matoleo yao, kama ni kabila ingine tena wamekuja na matoleo yao walete kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakamletea Bwana matoleo yao, na kwa hiyo matoleo tunaona kulikuwa magari 6 yenye mafuniko juu. Kwa hivyo hii ni kama wagon ambayo iko na covering juu yake. Kwa hivyo magari 6, na hizi magari zilikuwa na mafunikio juu yake.
Na ng'ombe 12, gari moja kwa wakuu wawili na ng'ombe moja kwa kila mkuu, nao wakayasongeza hapo mbele ya maskani. Kwa hivyo kila mkuu, kama ni mkuu wa Juda ako na ng'ombe yake, wa Efraim amekuja na ng'ombe yake, Gad ako na ng'ombe yake, kila kabila, kila mkuu amekuja na ng'ombe. Lakini magari hawakutoa magari 12, wametoa magari 6 pekee, kumaanisha kwamba katikati ya wakuu wawili gari moja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo labda Juda ashikane ama Efraim ashikane na Manase, wao waje na gari moja. Juda labda ashikane na Gad, wao waje na gari ingine moja. Bwana asifiwe. Sababu ni 12, kwa hivyo magari yote sasa ni magari 6. Na yote wanaleta pale kwa hema ya kukutania, wanaleta kama matoleo. Ni kama sasa matoleo kutoka kila kabila wanaleta mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vimeshatiwa mafuta, vimekuwa sanctified, na wakuu ndio hao sasa. Hawa leaders wameleta matoleo, na hao kumbuka ndio walikuwa wameorganize hiyo census, hiyo ya kuhesabu watu. Sasa wameleta matoleo yao, ng'ombe 12, magari 6. Bwana asifiwe. Na wakaleta mbele ya madhabahu, ikaletwa mpaka pale, tunaambiwa wakaleta mbele ya maskani. Hebu tuendelee 4.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, oya indo icio marutĩte nĩgetha ituĩke cia kũrutaga wĩra wa hema ya gũtũnganwo, ũcoke ũcinengere Alawii, ũmagayanie o ta ũrĩa wĩra wao ũtariĩ.
Amen. Tunaona sasa wakamletea Musa, kisha Bwana akanena na Musa, zimeletwa mbele ya maskani. Naye Bwana akamnenea Musa na kumwambia, pokea, pokea mkononi mwao, ili kwamba viwe vya kutumiwa katika utumishi wa hema ya kukutania. Nawe utawapa Walawi vitu hivyo, kila mtu utampa kama utumishi wake ulivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii matoleo imeletwa, Bwana anaambiwa, Bwana anamwambia Musa, kubali hii matokeo, hii matoleo yapokee, na hii matoleo umepatiwa. Sasa wewe hiyo matoleo utapatia Walawi. Kumbuka hii ni makabila mengine, sio Walawi wanatoa, ni hizo makabila zingine ndio wanaletea Walawi. Bwana apewe sifa. Na sasa Musa anaambiwa na Mungu, pokea, na ukishapokea hii matoleo, patia hawa Walawi kulingana na utumishi wao. Bwana asifiwe. Kulingana na ile kazi nimewapatia. Kumbuka Mungu amewapatia Walawi kazi ya kutenda, na tuliona ile kazi ambao wamepewa. Na sasa anaambiwa wagawie Walawi hii matoleo yote kulingana na utumishi wao, kulingana na ile kazi wamepatiwa. Bwana apewe sifa. Kila mtu utampa kwa utumishi wake ulivyo. Hebu soma 6.
Musa agĩkĩoya ngari icio ona ndegwa agĩcinengera Alawii. Ngari igĩrĩ ona ng'ombe inya-rĩ, agĩkĩnengera ariũ a Gerishoni o ta ũrĩa wĩra wao watariĩ. Nacio ngari inya ona ndegwa inyanya akĩnengera ariũ a Merari o ta ũrĩa mawĩra mao matariĩ marĩa marutaga makĩroragwo nĩ Ithamaru wa Harũni mũthĩnjĩri-Ngai. Na rĩrĩ, ariũ a Kohathu ndaigana kũmahe kĩndũ o na kĩmwe, nĩ ũndũ wĩra wao warĩ wa handũ harĩa haamũre, na indo ciaho ciarĩ cia gũkuuagwo na ciande ciao.
Amen. Bwana asifiwe. Ati basi Musa akapokea hayo magari na ng'ombe akawapa Walawi. Wana wa Gershoni akawapa magari mawili na ng'ombe 4 kama utumishi wao ulivyokuwa. Wana wa Merari akawapa magari 4 na ng'ombe 4 kama utumishi wao ulivyokuwa chini ya mkono wa Ithamari mwana wa Aaron kuhani. Bwana asifiwe. Kumbuka Walawi walikuwa wamegawanyishwa mara tatu. Kulikuwa na Gershon, kulikuwa na Merari, alafu kulikuwa na Kohath. Bwana apewe sifa. Wote kumbuka walipatiwa kazi tofauti.
Gershom, kumbuka wao kazi yao ilikuwa ni ya hema. Everything to do with curtains, wao ndio walikuwa wamepatiwa wabebe. Bwana asifiwe. Alafu kumbuka Merari nao kazi yao ilikuwa ndio wanabeba ile, walikuwa na kazi nzito ya kubeba beam structures. Bwana apewe sifa. Hizo wao ndio walikuwa wanabeba Merari. Alafu Kohath kazi yao ilikuwa ni kubeba, kuingia ndani na kubeba zile vitu ambavyo ni vitakatifu vilivyo ndani ya hema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa kazi yao. Kumbuka Walawi walikuwa wamegawanyishwa mara tatu. Sasa kuna Gershom, kuna Merari na kuna Kohath. Musa amepatiwa matoleo. Na sasa sababu wamepatiwa hii matoleo, sasa ni kugawanyisha hii matoleo kwa Walawi. Bwana asifiwe. Apatie Gershom, apatie wale wako chini ya Merari, na tena apatie wale wako kwa Kohath. Bwana apewe sifa. Na sasa akaanza kuwagawia. Kumbuka ako na magari 6. Magari ni muhimu kwa sababu hawa watu, kumbuka, watabeba mzigo mzito. Bwana asifiwe. Wakati wanaenda safarini wako na mzigo mzito wa kubeba hizi mahema zote, kubeba hizi poles, hizi beams zote. Bwana apewe sifa. Hii ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo hii magari itawasaidia hata katika hiyo safari. Bwana apewe sifa. Kila wakati wataambiwa haya tuendeni, hii magari itakuwa ya kusaidia. Na magari imetolewa 6. Na kwa hivyo tuko na clan ngapi? Tuko na Gershom, na chini ya Gershom kuna clan zake. Kuna Merari pia na clan zake. Na pia sasa tuko na Kohath. Bwana apewe sifa. Na magari ni 6. Kwa hivyo Gershom akapewa magari ngapi? 2. Merari na magari ni 6 na ni watatu. Kwa hivyo Merari naye magari ngapi? Ngapi? 4. Bwana asifiwe. Yeah, nilikuwa nadhani watu watasema 2. Bwana apewe sifa. Sababu tuko na gari 6. 1 2 3, tunagawia watu watatu. Huyu akapewa 2, na hii kabila nyingine Merari wao hawakupewa 2, walipewa 4. Bwana asifiwe. Sasa ikafika Kohath. Kohath nao akapatiwa magari ngapi? Hao hawakupewa magari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Kohath hawakupatiwa gari hata moja. Lakini Gershom ndio wakapatiwa. Na Gershom tunaambiwa kwamba walipatiwa magari mawili na ng'ombe wanne, wanane. Wanne, sorry. Kama utumishi wao ulikuwa. Nakumbuka wao walikuwa chini ya Ithamari, na yao ilikuwa ni kubeba vitambaa, fabric. Bwana apewe sifa. Na Merari magari 4 tena na ng'ombe. Nao kumbuka kwamba utumishi wao ulikuwa chini tena ya Ithamari, nao ilikuwa ni kubeba vitu kama pillars, boards, nguzo za maskani. Mizigo wao ilikuwa ndio nzito zaidi. Nao tunaona kulingana na kazi yao wakapewa magari 4. Bwana apewe sifa. Lakini Kohath, maana utumishi lakini hakuwapa wana wa Kohath, maana utumishi wa vile vitu vitakatifu ulikuwa ni wao, nao wakavichukua mabegani mwao. Hebu soma tena 9. Soma 9 mpaka 11.
No rĩrĩ, ariũ a Kohathu ndaigana kũmahe kĩndũ o na kĩmwe, nĩ ũndũ wĩra wao warĩ wa handũ harĩa haamũre, na indo ciaho ciarĩ o cia gũkuuagwo na ciande ciao. Ningĩ atongoria acio makĩruta indo ciao cia kwamũra kĩgongona gĩtherio nacio o mũthenya ũcio gĩaitĩrĩirio maguta. Anene acio magĩgĩtwara indo ciao magĩciiga oro hau mbere ya kĩgongona kĩu. Jehova agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, indo ciao iria mekũndutĩra-rĩ, nĩmacirute o mũndũ mũthenya wake, ituĩke cia kwamũra kĩgongona gĩtherio.
Amen. Tunaambiwa kwamba lakini hakuwapa wana wa Kohath, maana utumishi wa vile vitu vitakatifu ulikuwa ni wao, nao wakavichukua mabegani mwao. Kwa hivyo Wakohath hawakupewa magari, walipaswa kubeba vitu vitakatifu mabegani mwao. Bwana asifiwe. Wataingia wachukue ndani vitu vitakatifu, lakini yao ilikuwa kwamba vitu hivyo vitakatifu Hawataviwekelea juu ya magari, wavibebe mabegani mwao. Bwana apewe sifa. Na ndio sababu tunaona hawajapewa magari, sababu wao waliamriwa yao watabeba kwa mabega. Zile vitu za ndani kama ni sanduku la agano, kila kitu, zile altar zilikuwa ndani, hizo hazingechukuliwa ziwekelewe kwa mkokoteni ama kwa gari zibebwe. Bwana apewe sifa. Hizo waliambiwa wabebe mabegani mwao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo hawakupatiwa magari, sababu vitu hivyo vitakatifu walikuwa wavibebe mabegani mwao. Kisha wale wakuu wakatoa matoleo kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu. Sasa wametoa matoleo ili kuweka wakfu madhabahu. Katika siku hiyo iliyotiwa mafuta, wakuu wakayatoa matoleo yao mbele ya madhabahu. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, watasongeza matoleo yao kila mtu kwa siku yake kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu. Sasa kila mtu ameleta, wameanza kuja na matoleo yao, lakini Mungu amewaambia wasitoe hiyo matoleo siku moja. Bwana asifiwe. Itolewe kila siku, kabila moja inatoa matoleo yake. Bwana asifiwe. Ni kama sasa leo iwe ni siku ya kabila fulani kuleta matoleo, kesho tena iwe ni kabila hiyo ingine ilete matoleo, the next day na the next day. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa Bwana amenena na Musa akamwambia, Bwana akanena na Musa na kumwambia, watasogeza matoleo yao kila mkuu kwa siku yake kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu. Bwana asifiwe. Wataweka wakfu, watatoa kila mtu matoleo yake mbele ya madhabahu kwa siku yake, kila mtu na siku yake. Kwa hivyo sasa inamaanisha for the next ni kama sasa 12 days hivi, iwe hizo 12 days ni za kutoa matoleo wakati wanaweka madhabahu wakfu. Bwana apewe sifa. Haya, hebu tuendelee from 12.
Na rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wakĩrutire indo ciake mũthenya wa mbere nĩ Nahashoni
Soma mpaka 17.
na Aminadabu wa mũhĩrĩga wa Juda. Nacio indo iria arutire nĩ gĩthani kĩmwe kĩnene kĩa betha, naguo ũritũ wakĩo warĩ cekeri 130 gĩgĩthimwo, na mbakũri ya betha ya cekeri 70, o ta ũrĩa cekeri ya handũ harĩa haamũre yaiganaga ĩgĩthimwo. Nacio cierĩ ciaiyũrĩte mũtu mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta ũtuĩke ihaki rĩa mũtu, na gĩciko kĩmwe gĩa thahabu gĩa cekeri 10 kĩiyũrĩte ũbumba. Ningĩ akĩruta ndegwa ĩmwe ĩtarĩ ngũrũ na ndũrũme ĩmwe o na gatũrũme gatakĩrĩtie mwaka ũmwe ituĩke ihaki rĩa njino, na thenge ĩmwe ĩtuĩke igongona rĩa mehia. Nacio indo cia kũrutwo ikoniĩ magongona ma ũiguano ciarĩ ndegwa igĩrĩ na ndũrũme ithano na thenge ithano na tũtũrũme tũtano tũtakĩrĩtie mwaka ũmwe. Icio nĩcio indo iria ciarutirwo nĩ Nahashoni wa Aminadabu.
Ati basi aliyetoa matoleo yake siku ya kwanza, the first day, ni Nahashon. Nahashon alikuwa ni mwana wa Aminadabu. Nahashon alikuwa ni wa kabila ya Yuda. Kwa hivyo huyu Nahashon wa kabila ya Yuda, yeye ndiye alikuwa na nafasi ya kwanza ya kutoa matoleo. Na tunaambiwa matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, maybe about 1.5 kilos. Bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70 kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba ulio changanywa na mafuta kuwa sadaka ya unga, na kijiko kimoja cha dhahabu uzani wake shekeli 10 kimejaa uvumba, ng'ombe mmoja mume mchanga, kondoo mmoja mume na mwana kondoo mume mmoja na wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya kuteketezwa, Mbuzi mme mmoja kuwa sadaka ya dhambi kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe waume wawili na kondoo waume watano na mbuzi waume watano na wanakondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Nahashon mwana wa Aminadabu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ametoa dhahabu, ametoa fedha about 1.5 kilos, bakuli moja ya fedha about zero, labda almost ifike kilo moja. Tunaona mpaka dhahabu, tunaona mpaka kondoo na mbuzi, na tukiangalia tunaona hii ni matoleo mingi sana ambayo imetolewa na Nahashon. Ameleta akiwa kama mkubwa wa kabila ya Juda, ndio huyu ameleta matoleo yake, amepewa siku yake. Mungu ameona matoleo ambao hawa watu wanakuja kumtolea, na alipoona wanaleta hii matoleo akaambia Musa, ndio pokea hiyo matoleo, na ikishatolewa patia Walawi kulingana na ile kazi wako nayo. Na walipokuwa wanakuja kutoa, Bwana akasema hapana, wacha kila mtu alete kwa siku yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa for the next, for 12 days itakuwa kila siku kuna kabila inaleta matoleo. Na tunaona kabila ya kwanza kuleta matoleo ni Juda. Juda sasa imewakilishwa na huyu Nahashon. Nahashon ndiye amekuja na hii matoleo yote akileta kama hii sasa ni ya kutoka kwa watu wa Juda. Hii ni ya kutoka Juda, yote imeletwa pale. Tunaona dhahabu ikiwa pale, tunaona wanyama ambao ameleta, na tunaona ni matoleo mengi ambayo sasa imepokelewa pale na Musa kama matoleo kutoka kabila ya Juda. Wameleta, na hii sasa ni siku yao. Bwana apewe sifa. Nao yao ikakubaliwa. Sasa tunaona tena siku ya pili. Bwana asifiwe. Siku ya pili tutaona hapo ni Nathaniel mwana wa Suari mkuu wa Isakari. Bwana asifiwe. Naye tunaona akaleta, tukisoma hapo siku ya pili, nasoma tu 18 peke yake, just 18.
Naguo mũthenya wa kerĩ Nathaneli wa Zuaru, mũtongoria wa mũhĩrĩga wa Isakaru, akĩruta indo ciake.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya pili tunaona Nathanieli mwana wa Sukari mkuu wa Isakari. Kwa hivyo sasa ni kabila ya Isaka, nao pia wakaja siku ya pili na wakatoa matoleo. Tukisoma hapo tutaona kwamba matoleo ambao hao walitoa ilikuwa sawasawa na matoleo ile Nathaniel Nahashon alitoa. Bwana apewe sifa. Walitoa exactly the same thing ambayo Nahashon alitoa. Alafu siku ya tatu, soma 24.
Naguo mũthenya wa gatatũ Eliabu wa Heloni, mũtongoria wa ciana cia Zebuluni, akĩruta indo ciake.
Siku ya tatu again ikawa ni Eliabu mwana wa Heloni mkuu wa wana wa Zebuloni. Kwa hivyo kabila ya Zebuloni siku ya tatu wao pia wakaja wakatoa. Na tukisoma tutaona ya kwamba kila kitu walitoa ni the same na ile Nahashon na Nathaniel walitoa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakatoa the same thing, bado zinaenda zikiongezeka, matoleo inaenda ikiongezeka, Musa anaenda akiongezewa na akiongezewa matoleo kutoka kwa wana wa Israeli. Tutaruka tena tuende 30. 30 inasemaje?
Naguo mũthenya wa kana Elizuru wa Sedeuru, mũtongoria wa ciana cia Rubeni, akĩruta indo ciake.
Siku ya nne tunaona Elishuri mwana wa Seduri mkuu wa wana wa Ruben. Sasa kabila ya Ruben ndiye inatoa siku ya nne. Kumbuka Ruben ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini tunaona kwamba hiyo nafasi ilipewa Juda. Bwana apewe sifa. Sababu Ruben kuna jambo alitenda na babake akamlaani akiwa kitandani. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya ile makosa alitenda ni kama akashushwa. Sasa tunaona Juda ndiye ameinuka. Ordinarily Ruben ndiye angeenda kutoa wa kwanza. Bwana asifiwe. Lakini tunamuona yeye akitoa siku ya nne. Na alafu akatoa the same sadaka ambayo ilitolewa na hao wengine ndugu zake. Haya, turuke 36.
Naguo mũthenya wa gatano Shelumieli wa Zurisadai, mũtongoria wa ciana cia Simeoni, akĩruta indo ciake.
Siku ya tano Shelumieli mwana wa Surishadai mkuu wa wana wa Simeoni, naye akatoa sadaka yake. Bwana asifiwe.
Naye tena ile alitoa ni sawa sawa na ile ndugu zake walitoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila siku tunaona ni kama sherehe, kila siku inakuwa ni sherehe. Kabila ingine imeleta matoleo, kabila ingine sababu kumbuka, sio kitu kidogo wanaleta, ni vitu mingi na zinachukuliwa. I'm sure kuna vile zinachukuliwa zikihesabiwa nini imekuja. Bwana asifiwe. Sababu hakukuwa na ufisadi ama hakukuwa na wizi pale. Kwa hivyo kila kitu ilikuwa inachukuliwa. Mungu ametolewa kiasi fulani, kisha zianze kupeanwa kwa Walawi. Bwana asifiwe. Kulingana na ile kazi wamepatiwa. Hii ni siku ya tano. Siku ya sita tusomee 42.
Naguo mũthenya wa ĩtandatũ Elisafu wa Deueli, mũtongoria wa ciana cia Gadi, akĩruta indo ciake.
Siku ya sita ni Elisafu mwana wa Deueli, mkuu wa wana wa Gadi. Siku ya saba tusomee 48.
Naguo mũthenya wa mũgwanja Elishama wa Amihudu, mũtongoria wa ciana cia Efiraimu, akĩruta indo ciake.
Sasa ni Efraimu wametoa sadaka yao siku ya saba. Siku ya nane tusomee 54.
Naguo mũthenya wa ĩnana Gamalieli wa Pedazuru, mũtongoria wa ciana cia Manase, akĩruta indo ciake.
Sasa ni Manase wametoa sadaka yao siku ya nane. Siku ya kenda
Naguo mũthenya wa kenda Abidani wa Gideoni, mũtongoria wa ciana cia Benjamini, akĩruta indo ciake.
sasa ni Benjamin wametoa yao siku ya kenda, the ninth day. Hebu tuende siku ya 10.
Naguo mũthenya wa 10 Ahiezeri wa Amisadai, mũtongoria wa ciana cia Dani, akĩruta indo ciake.
Hapo ni 66. Siku ya 10 ni hapo verse 66. Alafu siku ya 10 Eliezeri mwana wa Amishadai mkuu wa wana wa Dani naye pia akatoa. 72.
Naguo mũthenya wa 11 Pagieli wa Okirani, mũtongoria wa ciana cia Asheri, akĩruta indo ciake.
Sasa ni Asheri, Asha nao wakatoa sadaka yao siku ya 11. Kumbuka kila kabila wanatoa exactly kile, kama tungesoma tungeona wanatoa kila mtu anatoa the same thing ile ambayo Nahashon alitoa. Bwana asifiwe. Ndio sababu haturudii kusoma, sababu ni exactly the same ile Nahashon alitoa. Kila mtu anatoa the exact same sadaka. Alafu 78 siku ya 12.
Naguo mũthenya wa 12 Ahira wa Enani, mũtongoria wa ciana cia Nafitali, akĩruta indo ciake.
Mwisho Naftali wakatoa yao katika hii siku. Na baada ya hiyo sasa wakajumuisha sadaka hii yote ikahesabiwa ijulikane idadi yake. Bwana apewe sifa. Wakahesabu ili wajue imetolewa kiasi gani. Imetolewa kiasi gani? How much? Kutoka hapo 84 mpaka 88. Sasa wamejumuisha, wamesema in total, sababu like tumesema mbeleni hapa ni kwamba inapotolewa lazima kuwe kuna ule ana take stock, nini inaletwa. Bwana asifiwe. Kama ni mbuzi wawili ataandika pale hawa ni wawili. Sasa mwishowe sasa inahesabiwa yote, inajumuishwa ya kwamba Israel, nyumba ya Israel kwa jumla wametoa ng'ombe kiasi fulani, mbuzi kiasi fulani, dhahabu kiasi fulani, fedha kiasi fulani, uvumba, unga, yote sasa ikajumuishwa hapa from 84 to 88 tunapewa total ya kila kitu ambayo imetolewa. Bwana asifiwe. Hebu tuingie 89. Nataka tusome tu hapo 89.
Na rĩrĩ, rĩrĩa Musa atonyire hema-inĩ ya gũtũnganwo akaaria na Jehova-rĩ, agĩkĩigua mũgambo ũkĩmwarĩria umĩte igũrũ rĩa gĩikaro gĩa tha, o kĩrĩa kĩarĩ igũrũ rĩa ithandũkũ rĩa ũira. Naguo mũgambo ũcio woimaga gatagatĩ-inĩ ka makerubi macio merĩ maarĩ ho. Jehova agĩkĩaria nake.
Ati kisha Musa alipoingia ndani ya hema ya kukutania, sasa wameshapokea, akaingia ndani ya hema ili kunena na Mungu, ndipo alipoisikia sauti ikinena naye kutoka hapo juu ya kiti cha rehema. Kumbuka sanduku la agano vile ilikuwa sanduku ya agano hapo juu, kumbuka kulitengezwa ile kiti ya rehema, na alipoingia ndani akasikia sauti inatoka hapo. Vile vile Bwana alimnenea na kumwambia kwamba atakuwa akinena nao kutoka hapo. Bwana apewe sifa. Na akasikia sauti ikinena naye kutoka hapo juu ya kiti cha rehema kilichokuwa juu ya sanduku la ushahidi.
Ikitoka kati ya yale makerubi wawili, naye akanena naye. Kumbuka juu ya sanduku ya agano hapa kiti cha rehema kilikuwa pande hii, ilikuwa imetengezwa makerubi ambao mawingu wings zao zime stretch hivi na yule mwingine ame stretch hivi. Kwa hivyo hapa juu katikati ya makerubi hapo ndio sauti ikatoka na ikanena na Musa, naye Musa akanena naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akasikia sauti ikitoka pale juu. Na kwa hivyo tunaona hapa matoleo ikitolewa na hawa watu wote wamejitolea kama kabila, wamejitolea wote kuja mbele ya Mungu na kumtolea na kutoa sadaka zao mbele yao. Na tunaona ya kwamba huduma yao kila mmoja, everything Mungu anaichukulia na umuhimu wake. Ati hebu kila mtu anapotoa afanye hivyo kwa siku yake. Meaning Bwana anakubali kila matoleo ambao hawa watu wanatoa. Bwana asifiwe. Ni kama anaheshimu kila jambo ambao wanamtendea yeye akiwa Mungu. Bwana apewe sifa. That haichukuliwi okay, wazilete zimwagwe pale kisha waende zao. Hapana, Bwana anaifanya wacha kila mtu ailete na siku yake. Bwana asifiwe. Hebu fikiria tukitoa sadaka alafu watu waambiwe kila mtu alete kwa siku yake. Yaani ile inakuwa ni kama ceremony, sadaka ya huyu ikiletwa, again ya huyu ikiletwa. Bwana apewe sifa. Na tunaona wote wanatoa kile wanamtolea Mungu, na hiyo pride ya kwamba ni Mungu tunaletea. Bwana asifiwe. Ikiwekwa wakfu hema ya kukutania. Na wamekuja na wameleta na imepokelewa. Bwana asifiwe. Na kisha Bwana Musa ameingia ndani na amesikia sauti ya Mungu ikinena naye. Hebu tuendelee hapo 8.
Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na Harũni ũmwĩre ũũ, hĩndĩ ĩrĩa ũgwakia matawa-rĩ, nĩ ũkareka ũtheri wa matawa macio mũgwanja ware mwena wa na mbere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa.
Soma mpaka 4.
Nake Harũni agĩka o ta ũguo, agĩakia matawa maguo nĩguo mekagĩre ũtheri hau mbere ya mũtĩ ũcio maigagĩrĩrwo, o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo. Na rĩrĩ, mũthondekere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa nĩ ũyũ: wathondeketwo na thahabu ĩrĩ ndure, ningĩ waturĩtwo o nginya gĩtina-inĩ kĩaguo, o na kũrĩa kwarĩ mahũa, wothe warĩ wa gũturwo, o ta ũrĩa mũhianĩre waguo watariĩ ũrĩa Jehova onetie Musa-rĩ, ũguo noguo athondekithirie mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni ukamwambie, utakapoziweka taa hizo taa saba zitatoa nuru hapo mbele ya kinara cha taa. Basi Aaron akafanya akaziweka taa zake ili zitoe nuru hapo mbele ya kinara kama Bwana alivyomwagiza Musa. Na hii ndiyo kazi ya hicho kinara cha taa. Ilikuwa ni kazi ya ufuzi wa dhahabu. Tangu tako lake hata maua yake ilikuwa ni kazi ya ufuzi. Vile vile kama ule mfano Bwana alivyokuwa amemwonyesha Musa, ndivyo alivyokifanya kinara. Kwa hivyo kinara kile kikatengenezwa kama vile Mungu alikuwa amemwambia, ikatengenezwa na beaten gold. Gold yenyewe imepigapigwa, imeflateniwa, hiyo ndiyo ametumia kutengeneza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni dhahabu ambayo ilifuliwa, kwa hivyo imekuwa beaten. Tangu msingi wake hata maua yake yote itengenezwe hivyo. Na kinara kilifanywa sawasawa na ule mfano ambao Mungu alikuwa ameonyesha Musa. Kwa hivyo ikatengenezwa hivyo. Na kinara hichi cha taa, kumbuka, kikiwa pale ndani, hiyo ndio inawaka, hiyo ndio inapatia nuru kule ndani. Kwa hivyo nuru ndani ya hema haikuwa wanatumia jua, Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni hiyo taa iko pale ndani. Na hiyo taa kuna ule amepewa kazi ya kuhakikisha kwamba haikwishi mafuta. Bwana asifiwe. Itakuwa ikiongezwa mafuta na itakuwa ikiwaka kila wakati pale ndani ya hema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndani ya hema nuru inatoka kwa hii taa. Bwana asifiwe. Nuru ya hema ilikuwa inatoka kwa hii taa. Utasema tumeweka madirisha ya kuleta nuru ndani. The light comes from within. Bwana apewe sifa. Na hiyo kuna yule tena kazi yake ni kuhakikisha iko na mafuta kila wakati. Kwa hivyo hiyo nuru imetoka kwa hiyo taa ambayo imetengenezwa kulingana na vile Mungu amesema, Hiyo nuru itakuwa ya kutosha kuangaza huko ndani, kwa ile kazi yote itafanywa kule ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo nuru iwe inatoka kwa hiyo taa kulingana na vile Bwana amesema. Hebu tuendelee 5.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, oya Alawii ũmeherie thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ũmatherie. Namo maũndũ marĩa ũkũmeka ũkĩmatheria nĩ maya: maminjaminjĩrie maĩ ma gũthahũrana, ũcoke ũmenjithie mĩĩrĩ yao kũndũ guothe, na mũthambie nguo ciao, na metherie o ene.
Soma mpaka 9.
Ningĩ macoke moe ndegwa ĩtarĩ ngũrũ na ihaki rĩayo rĩa mũtu, naguo nĩ mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta. We nawe woe ndegwa ĩngĩ ĩtarĩ ngũrũ ĩtuĩke igongona rĩa mehia. Nao Alawii ũkamaige mbere ya hema ya gũtũnganwo, ũcoke ũũnganithie kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli. Nao Alawii ũkĩmaige mbere ya Jehova.
Amen. Bwana asifiwe. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, watwae Walawi na kuwaondoa kati ya wana wa Israeli, kisha uwatakase. Kwa hivyo separate Walawi. Bwana asifiwe. Watoe kutoka katikati ya wana wa Israeli, uwatakase. Kwa hivyo sasa watafanywa wawe safi kiibada, ceremoniously clean. Bwana apewe sifa. Watoe sasa Walawi katikati ya wana wa Israeli. Ukiangalia haya yote Bwana anatenda, yaani ni mahali pazuri sana kuishi. Bwana asifiwe. Mahali ambapo mipango yote, seremoni zote ni Mungu anaamuru. Bwana asifiwe. Kila matayarisho ni Mungu anaamuru. Jitayarisheni hivi, jiwekeni hivi, wekeni hivi. Bwana asifiwe. Ukijua kwamba hii matayarisho vile Mungu anatutayarisha na vile anatusimamisha, we end up kuwa washindi katika njia zetu. Bwana apewe sifa. Sababu ni Mungu anatuongoza, ni yeye anatuelekeza. Bwana apewe sifa. Hapa sio hekima ya mwanadamu, ni hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kila jambo anawaambia watende ni hekima ya Mungu wanafuata. Na kile kimekuwa kibaya siku ya leo ni kwamba watu wengi wameingiza hekima yao katika kazi ya Mungu, na sasa wengine wanafanyishwa kazi kama hizi na sio Mungu amepatiana. Bwana asifiwe. Kama wale wameenda mpaka kujenga, Bishop alikuwa ananikumbusha ingine, mtu alienda akajenga ni madhabahu ama ni manyumba tofauti za kabila tofauti za Israel. Bwana apewe sifa. Surely na sio Bwana ametupatia tufanye. Bwana asifiwe. So when we do it na akili zetu haina nguvu. Bwana asifiwe. Haina maana, haina nguvu. Lakini tukifanya kama ile Bwana amesema, hiyo ndio ina nguvu. Bwana asifiwe. Nasi hatujaambiwa tufanye hivi. Bwana asifiwe. Kuna ile sisi tumeambiwa tufanye, ambayo tukifanya hiyo ndio iko na nguvu. Bwana apewe sifa. So ni vyema kuwa pale Mungu akikuongoza na akikwambia fanya, nawe unafanya, lakini sio ujipee wewe ujifanyie ambayo sio ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona akiwatakasa akisema watolewe katikati ya wana wa Israeli, watakaswe, watwae Walawi na kuwaondoa kati ya wana wa Israeli, kisha uwatakase. Nawe utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa. Kwa hivyo kutakaswa kwao ni hivi: nyunyiza juu yao maji yatakasayo dhambi, nao wajinyoe kwa wembe mwili wote, kisha wazifue nguo zao na kujitakasa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wamwagiliwe maji ambayo ni ya kuondoa dhambi, wajinyoe mwili wao wote, na kisha wanaambiwa wafue nguo zao na kuzitakasa. Kwa hivyo watakaswe hata nguo zao. Mungu anawatenganisha hawa Walawi na wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Hawa ni mandugu na madada, sasa anawatenganisha na ndugu zao. Bwana apewe sifa. Anawatenganisha na wana wa Israeli. Na sasa amesema mpaka watakase nguo zao, kisha watwae ng'ombe mume mmoja mchanga na sadaka yake ya unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta. Nawe utatoa ng'ombe mume mchanga mwingine kuwa sadaka ya dhambi. Nawe Nawe utawahudhurisha Walawi mbele ya hema ya kukutania, nawe utaukutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo atawaleta wanabii kwa mlango wa hema ya kukutania, na watu wote wa Israeli watakutana pia pale wawe wa kutizama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kitu itafanywa in public, watu wakiona. Bwana asifiwe. Baada ya hao kufanywa hivyo, sasa waletwe wasimamishwe mbele ya hema na Israeli nzima wawe pale wakitizama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo pia wao watajumuishwa pale. Hebu tuendelee tena.
Nao Alawii ũkĩmaige mbere ya Jehova, nacio ciana cia Isiraeli cigĩrĩre moko macio mĩtwe ya Alawii acio.
Sema mpaka 12.
Nake Harũni arutĩre Jehova Alawii matuĩke o ta kĩndũ kĩrĩa kĩrutĩirwo Jehova nĩ ciana cia Isiraeli kĩa igongona rĩa gũthũngũthio, nĩgetha matuĩke a kũrutaga wĩra wa gũtungatĩra Jehova. Nao Alawii maigĩrĩre moko mao mĩtwe ya ndegwa icio, nawe ũcirutĩre Jehova imwe ituĩke igongona rĩa mehia, ĩmwe ĩtuĩke igongona rĩa mehia, nayo ĩyo ĩngĩ ĩtuĩke ihaki rĩa njino, nĩgetha ũhoroherie Alawii.
Sasa hawa Walawi wakishasimamishwa mbele, kumbuka wamenyolewa, wamemwagiliwa maji ya kutoa dhambi, wamesafisha hata nguo zao. Sasa wamesimama mbele ya hema, na Bwana anasema wanafanywa hivi, wanatenganishwa na wana wa Israeli. Bwana apewe sifa, sababu hawa they are special people. Kuna kazi Mungu amewapatia. Bwana apewe sifa. Sasa wanatenganishwa kulingana na vile Bwana anataka watenganishwe kwa kazi ya Mungu. Nawe utawa hudhurisha Walawi mbele za Bwana, kisha wana wa Israeli wataweka mikono yao juu ya Walawi. Kwa hivyo sasa Israel nao waweke mikono yao juu ya hawa Walawi ambao wametolewa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Naye Aaron atawasogeza Walawi mbele za Bwana wawe sadaka ya kutikiswa kwa ajili ya wana wa Israeli, ili wawe wenye kufanya utumishi kwa Bwana. Kisha Walawi wataweka mikono yao juu ya vichwa vya hao ng'ombe, nawe umtoe mmoja kuwa sadaka ya dhambi kwa Bwana, na huyo wa pili awe sadaka ya kuteketezwa, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya Walawi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Aaron atawaleta hao Walawi mbele za Bwana kama sadaka. Kwa hivyo wanatolewa. Unaona, tumekuwa tukisoma kuhusu watu kutoa sadaka, na sasa tunaona Walawi, tumeona watu wakileta ng'ombe, wakileta mbuzi, na zinaletwa pale kama sadaka. Bwana asifiwe. Na zikiletwa pale kama sadaka, sasa kuhani anapokea sadaka hiyo. Bwana apewe sifa. Na hiyo sadaka inaletwa ni Mungu ameletewa. Bwana asifiwe. But now hii ni kama sadaka, but in a special way. Bwana asifiwe. Sadaka yenyewe sio mbuzi na ng'ombe, ni Walawi. Bwana apewe sifa. Sasa wameletwa pale mbele, wamekuwa presented mbele ya Mungu, na Walawi na Waisraeli hata wakaweka mkono yao juu ya hawa Walawi ambao wanatolewa kwa Mungu. Bwana asifiwe. It is like tunaleta zawadi kwa Mungu. Zawadi yenyewe ni Walawi. Bwana asifiwe. So it is a gift from us Israel to you God. Bwana asifiwe. Ndio hawa tumekuletea zawadi kwa kukufanyia kazi. Bwana asifiwe. So badala ya sisi, hawa ndio watatuwakilisha. Hawa ndio watafanya kazi yote ile sisi tungefanya. Bwana asifiwe. Hawa ndio wataturepresent. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa wanaletwa mbele ya Mungu kama zawadi. Bwana apewe sifa. Atawaleta na kama sadaka ya kutikiswa, ili wawe tayari kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. So he's presenting them as a gift from the nation of Israel. Bwana asifiwe. Ni Israel wametoa hii zawadi wampatie Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu watakuwa sasa wakiserve katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana sasa anawapokea, ni wake. Bwana asifiwe.
Now this is what nyinyi Israel mumeniletea hawa Walawi. Bwana asifiwe. So now it is up to God kupokea kutoka kwa mikono ya Israel. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haikuwa kitu simple. Bwana asifiwe. Even spiritually haikuwa tu ni jambo simple. Bwana apewe sifa. Ati wewe unaweza kazi, free, njoo kuna kazi. Njooni tubebe hizi mizigo. Saa hizi tukiwa na kazi katika madhabahu tunafanya kitu, watu itana hata na binja. Hey, nani tutapia kanisa, watu wanakuja washikane. Bwana asifiwe. But hii ni tofauti. Bwana asifiwe. Tunaona hata vile wamepokelewa na wamechukuliwa na Mungu. Bwana asifiwe. It is in a very very special way. Ni kama sadaka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe umesimama hapo kama Mlawi, umewekelewa mkono na Waisraeli, familia zenyu kule, na ndugu na dada zenyu kule, ati wamewapea kwa Mungu. Bwana asifiwe. Naye Mungu sasa amewachukua. You are mine to do with as I please. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa Bwana atende na hao kama vile yeye Bwana anataka kutenda na wao. Bwana asifiwe. Na kama vile tutaona atachukua hii sadaka mwa Bwana apinduke sasa, aambie makuhani, shikeni, nimewapatia watu wa kuwasaidia kazi. Bwana asifiwe. So it is Mungu, hamtasema ni watu wetu, ni mulipee Mungu sasa sahau. Bwana asifiwe. Sasa Bwana anapatia hawa wa makuhani, ndio hawa watu nimewapea wa kuwasaidia kwa kazi ile niliwapea. Bwana asifiwe. Kama ni kubeba, kama ni kufanya nini, kama ni kufanya nini, ndio hawa wale watu nimewapea. They are mine, I give to you. Bwana asifiwe. Vile vile watu mtolea Bwana sadaka, anapokea kisha anapea kuhani. But yeye ashapokea lakini anapatia kuhani. Bwana asifiwe. Hauwezi enda kwa kuhani na kumwambia hiyo ng'ombe ilikuwa yangu. Wewe ulipea Mungu imeenda. Lakini Bwana amempa kuhani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuhani hakupokea kutoka kwako, alipokea kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hautarudi kwake na kusema nani nime make mistake, hebu tu change. Ilikuwa ni hii, nilikuwa nipatiane. Bwana asifiwe. Ni tofauti. Ukiona hata vile sisi huchukua change kwa sadaka. Hiyo ungefanya hivyo. Bwana asifiwe. Asinipeane hii alafu ni kwa sababu nipewe mbuzi mbili zirudi na hii nikupe ng'ombe moja. Hiyo ni tofauti. Bwana apewe sifa. Ukishatoa imeenda. Bwana apewe sifa. Kisha Walawi wakaweka mikono yao juu ya vichwa wa hao ng'ombe, nawe umtoe mmoja awe sadaka ya dhambi kwa Bwana, na huyo wa pili awe sadaka ya kuteketezwa, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya Walawi. Hebu tuendelee. Soma 13.
Ũkĩige Alawii acio mbere ya Harũni ona mbere ya ariũ ake,
Soma mpaka verse 16.
ũmarutĩre Jehova matuĩke o ta kĩndũ kĩrĩa kĩrutagwo kĩa igongona rĩa gũthũngũthio. Ũguo nĩguo ũkaamũra Alawii ũmeherie thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, nao Alawii magĩtuĩke akwa. Na thutha wa ũguo Alawii magwate kũruta wĩra wa hema ya gũtũnganwo, warĩkia kũmatheria na kũmarutĩra Jehova, matuĩke kĩndũ arutĩirwo kĩa igongona rĩa gũthũngũthio. Nĩ ũndũ nĩmaheanĩtwo harĩ niĩ o kũheanwo biũ, mathurĩtwo thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli. Ndĩmeoeire matuĩke akwa ithenya rĩa arĩa othe marĩambaga kuuma nda, nao nĩo marigithathi ma ciana cia Isiraeli ciothe.
Amen. Ati kisha utawaweka Walawi mbele ya Harun na mbele ya wanawe na kuwasogeza kwa Bwana wawe sadaka ya kutikiswa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watawekwa mbele ya Aaron na wanawe kama zawadi nyingine yote ambayo Bwana hutolewa. Bwana asifiwe. Vile tu Bwana hupewa alafu inapatiwa kwa Aaron na wengine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo itawekwa mbele, utawaweka Walawi mbele ya Aaron na mbele ya wanawe na kuwasogeza kwa Bwana wawe sadaka ya kutikiswa. Ndivyo utakavyowatenga Walawi na kuwatoa katika wana wa Israeli, na Walawi watakuwa wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Walawi sasa watakuwa ni wa Bwana. Baada ya kutolewa vile, watakuwa sasa ni wa Bwana.
They belong to God. Bwana asifiwe. Identity yao ni kama sasa hata jina yao ya mwisho imechange, sio watu wa kawaida tena, wao ni wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kazi yao ni kazi ya Mungu. Kisha baadaye Walawi wataingia ndani ili wafanye utumishi wa hema ya kukutania, nawe utawatakasa na kuwasogeza wawe sadaka ya kutikiswa. Bwana apewe sifa. Sasa wataweza kuingia ndani na kutoka na kufanya kazi ndani ya hema. Bwana asifiwe. Kwa kuwa nimepewa kabisa mimi watu hao kutoka katika wana wa Israeli. Kwa hivyo sasa Bwana anawaon, ni wake, amepewa. Bwana asifiwe. Hakuna atakayerudi na kusema aya ni adoito. Bwana apewe sifa. Ni wa Mungu sasa, amepewa na wana wa Israeli wawe wake kabisa, badala ya wote wafunguao mimba, maana wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli wote nimewatoa wawe wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa hawa Walawi ni wake, ni wa Mungu na ni wake, na amewachukua badala ya kuchukua the firstborn kutoka kila nyumba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa badala ya kuchukua, wewe ukiwa na mzaliwa wa kwanza aende kwa kazi ya Mungu, mwingine akiwa na mzaliwa wa kwanza aende kwa kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kama sasa kwa bishop, mimi ningeenda kwa kazi ya Mungu, na ni kweli hivyo bado. Bwana asifiwe. But kama ni wakati huo ingekuwa ni lazima, Bwana asifiwe, lazima uende kwa kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. By the way, hata kwa hivyo every firstborn achukuliwe aende kwa kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana anasema badala ya hivyo, badala nichukue firstborn kutoka kwenu, sasa hawa Walawi ndio nitawachukua instead. Bwana asifiwe. Kwa hivyo badala ya wazaliwa wa kwanza wenu, mimi nitachukua hawa wazaliwa wa kwanza ambao sasa mumenipatia. Ni kama nyinyi ndio mumempatia substitute. Bwana asifiwe. This is a substitute. Ile sasa nyinyi mumempea Bwana achukue badala ya kuchukua firstborn. Bwana asifiwe. Na kumbuka tuliona hata nini inafaa kufanyika ikiwa hii substitute ni wachache kuliko wale firstborns wa Israel. Tulisoma kuhusu hiyo. Bwana asifiwe. Ya kwamba pia kuna sadaka ilikuwa itolewe sababu ya hiyo. Hebu tuendelee 17. 17.
Nĩ ũndũ rĩ, marigithathi mothe ma ciana cia Isiraeli nĩ makwa, ma andũ ona ma ũhiũ. Mũthenya ũrĩa ndahũrire ngĩũraga marigithathi mothe bũrũri wa Misiri, nĩguo ndameamũrĩire niĩ mwene ngĩmatheria.
Soma mpaka 19.
Alawii nĩo ndoya ithenya rĩa marigithathi mothe thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, nao Alawii ndĩmaheane harĩ nĩndamaheana harĩ Harũni na ariũ ake, o kũmaheana mathurĩtwo thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, nĩguo marutage wĩra wa ciana cia Isiraeli wa gũtungatĩra Jehova hema-inĩ ya gũtũnganwo, na mahoragĩrie ciana cia Isiraeli, nĩgetha hatikanagie mũrimũ thĩinĩ wacio. Ciana icio ingĩ cia Isiraeli ingĩkuhĩrĩria handũ harĩa haamũre.
Haya. Kwa hivyo amesema atawachukua wawe wake. Kwa kuwa wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israel ni wangu. Kwa hivyo all firstborns Israel already walikuwa ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Na wanadamu na wanyama, wa wanadamu na wa wanyama, siku hiyo niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, niliwatakasa kwa ajili yangu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anapeana sababu kwa nini Walawi, kwa nini wazaliwa wa kwanza ni wake. Tukikumbuka Misri, alipopiga Misri aliumaliza wazaliwa wote wa kwanza Misri, lakini wazaliwa wa kwanza wa Israel hawakuguswa hata mmoja. Bwana asifiwe. Na sababu Bwana amewaokoa hawa wazaliwa wa kwanza wa Israel, akasema hao nimewaokoa ni wangu. Bwana asifiwe.
Na sasa ndio Bwana anasema nimechukua hawa Walawi instead of wazaliwa wa kwanza, sababu wazaliwa wa kwanza already ni wangu, lakini sasa nimechukua instead of hao, nitachukua hawa Walawi ambao mmenipatia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa kumekuwa na hiyo substitution. Nami nimewatoa Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza wote walio katika wana wa Israeli. Kwa hivyo Bwana amekubali Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Bwana apewe sifa. Nami nimempa Harun hao Walawi wawe kipawa chake, yeye na wanawe, kutoka kwa wana wa Israeli, ili watumikie utumishi wa wana wa Israeli katika hema ya kukutania. Kisha wafanye upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli, ili kusiwe na maradhi kati ya wana wa Israeli hapo wana wa Israeli watakapokaribia mahali patakatifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anasema hawa Walawi ambaye amepewa already, tumekubaliana firstborns ni wangu, lakini nimechukua Walawi in their stead. Bwana asifiwe. Na hawa Walawi mumenipatia, sasa mimi nitawapatia Aaron na wanawe. Bwana asifiwe. Wafanye kazi ya utumishi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watapatiwa Aaron na wanawe, watakuwa wasaidizi huko, watasaidia katika kazi. Bwana asifiwe. Watatekeleza majukumu matakatifu kwa niaba ya Waisraeli. Bwana asifiwe. Watatoa dhabihu kwa ajili ya watu, watafanya upatanisho kwa ajili ya Israeli. Bwana apewe sifa. Na hakutakuwa na tauni, hakutakuwa na mabaya yoyote kati ya Waisraeli kama ingetokea kama watu wa kawaida wangekuwa wakiingia kwa hema. Bwana asifiwe. Sababu kama sio hawa Mungu amechukua, ni watu wa kawaida wanaingia na kutoka kwa hema, Israel kungekuwa na pigo. Bwana apewe sifa. No ordinary person angekuwa anaingia na kutoka na kuwe salama Israel. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama Israel wameokolewa, hawa wakiingia nyinyi mko safe. Bwana asifiwe. Because mtu wa kawaida angeingia pale itakuwa maafa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema hawa waingie na watoke kulingana na vile Mungu amewachagua, na sio mtu wa kawaida kuingia na kutoka. Sasa wameteuliwa mbele ya Israeli. Bwana apewe sifa. It is such a beautiful thing kuona Bwana amechukua na amekubali substitution, na sasa amesema nyinyi ndio mtanifanyia kazi. Kisha anaenda kwa Aaron anamwambia chukua zawadi hii. Ni yeye na sasa sio Israel. Bwana asifiwe. Ni Mungu anapea Aaron ndio hawa wa kusaidia kwa hiyo kazi. Kwa hivyo Mungu akipeana kazi anajua amepea hawa watu wa mkono wa kuwasaidia. Hakuna kazi nzito. Kuna watu werevu hapa, kuna watu wataweza fanya kazi yoyote inahitajika. Bwana asifiwe. Kuna kila mtu, kama watu wako na nguvu, wako na uwezo, wataweza kusaidia kwa kazi zote. Kwa hivyo Aaron na wanawe hawatapinduka na kuambia Bwana, ile kazi umetupea ni nzito, hatuwezi. Ndio hawa wasaidizi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna kazi ya Mungu itastall. Hakuna kazi ya Mungu itakwama. Bwana apewe sifa. Hakuna jambo itakuwa nzito, sababu Bwana amepeana wasaidizi. Na wasaidizi ni wake, amepea Aaron. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata Aaron anafaa kushukuru Mungu, aseme asanti, wewe ndio umetupatia, sio Israel wamempatia. Bwana asifiwe. Na amefanya kazi yake iwe rahisi. Hakuna kazi sisi hupewa na Mungu ambayo haiwezi ikafanyika. Hata akikupatia kazi inakaa nzito, ata provide. Bwana asifiwe. Na tunaona hapa ana provide kwa hawa ambao amewapatia kazi. Tukiangalia all Moses alikuwa akipewa ni kazi nyingi, hata tuliona ni nyingi, but angalia naye Bwana ana provide. Ndio hii watu wa kukusaidia ili kazi yenyewe isikwame. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yetu sio kupinga Mungu na kusema ai Bwana hiyo ni mzigo. Pokea kazi hiyo amekupatia, because along the way ata provide. Bwana asifiwe. Atairahisisha kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa upendo. Hebu tuendelee, twende.
Ũguo nĩguo Musa na Harũni marĩ hamwe na kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli mekire Alawii, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa Jehova aathĩte Musa makoniĩ Alawii.
Soma mpaka 22.
Makoniĩ Alawii-rĩ, ũguo noguo ciana cia Isiraeli ciamekire. Alawii magĩgĩĩtheria, magĩthambia nguo ciao, nake Harũni akĩmaruta matuĩke ta igongona rĩthũngũthĩirio Jehova.
Agĩkĩmahoreria nĩguo amatherie.
Amen.
Sorry, agĩkĩmahoroheria nĩguo amatherie. Thutha wa maũndũ macio Alawii makĩgwata kũruta wĩra wa hema ya gũtũnganwo marĩ mbere ya Harũni ona mbere ya ariũ ake, o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo ũhoro-inĩ wa Alawii-rĩ, ũguo noguo mekire.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huo kuwa Mlawi ilikuwa ni kitu nzuri sana. Bwana asifiwe. Hata ukitembea Israel watu wanamheshimu wakijua hawa ni watu ambao Mungu aliwachukua wawe wake. Bwana apewe sifa. Hawa ni watu wa Mungu, ni Mungu mwenyewe aliwachukua, aliwatakasa na amewapatia ama hata amewaweka kwa kazi yake. Bwana asifiwe. Basi Musa na Aaron na mkutano wote wa wana wa Israeli wakawafanyia Walawi mambo hayo, kama hayo yote Bwana alivyomwagiza Musa kwa habari zao Walawi, ndivyo wana wa Israeli walivyowafanyia. Kwa hivyo hiyo yote Musa ameambiwa wakafanya. Bwana asifiwe. Wakafanywa vile, wakaoshwa, wakanyolewa, nguo zao zikafuliwa, wakaletwa mbele za Bwana, mikono ikaekelewa juu yao, na kisha hata sadaka ikatolewa. Na sasa ikawa kwamba wametolewa kama sadaka, Israel wamewaachilia. Bwana apewe sifa. Bwana akawapokea, na sasa amepatia hata Aaron na wanawe wawe wasaidizi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo yote tunaambiwa ikatendeka. Walawi wakajitakasa na dhambi, nao wakafua nguo zao. Kisha Aaron akawasogeza mbele za Bwana wawe sadaka ya kutikiswa. Aaron akafanya kwa ajili yao ili kuwatakasa. Kisha baada ya hayo Walawi wakaingia ili wafanye utumishi wao ndani ya hema ya kukutania mbele ya Aaron na mbele ya wanawe, kama Bwana alivyomwagiza Musa kwa habari za hao Walawi, ndivyo Walawi walivyofanya. Kwa hivyo wakatii kila jambo Bwana aliwaambia. Sasa Walawi wametakaswa, sasa wanaweza ingia na watoke kwa hema ya kukutania. Hebu tumalizie mpaka sema 23 26.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩkagwo nĩ Alawii nĩ ũyũ: andũ arĩa thĩinĩ wao makinyĩtie mĩaka 25 ona magakĩria hau, nĩo marĩrutaga wĩra wa hema ya gũtũnganwo. Nao arĩa makinyia mĩaka 50 nĩmatige gũcoka kwĩgia na wĩra ũcio, no nĩmaũtige. No rĩrĩ, nĩmateithagie ariũ a ithe wao kũmenyerera indo kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo, na matikagĩe na wĩra wao kĩũmbe. Ũguo nĩguo ũgeka Alawii maũndũ-inĩ marĩa mamakoniĩ.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa uko na kabila ya Walawi, wazee wa mama nani, kuna watu wengi kwa hiyo Walawi. Bwana asifiwe. Na sasa Bwana anazidi kunena na Musa kuwahusu hawa Walawi, hawa ambao sasa amepea Aaron na wanawe kwa kazi, ameshawapeana kwa kazi. Na sasa Bwana anapeana instruction kuhusu hawa Walawi, vile watafanya kazi ni hivi. Bwana apewe sifa. Na Bwana anaambia Musa vile hawa wanafaa kuendelea na kazi yao. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mambo ya wapasayo hao Walawi ni haya: tangu waliopata umri wa miaka 25 na zaidi wataingia ndani ili watumike utumishi katika kazi ya hema ya kukutania. Bwana asifiwe. Kwa hao Walawi 25 and over, Bwana asifiwe. Mtu ambaye amefika miaka 25 na zaidi, huyo ataingia ndani ya hema ya kukutania, huyo ataingia kusaidia kazi ndani ya hema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ciana nini ile hawa wataingia. Bwana apewe sifa. Sio kusema ni Mlawi wewe na ginya ciana iranyua iria ukilialia huko ndani na napkin na nini. Hapana, si ati wewe ni Mlawi utaingia tu huko ndani. Ati hapana, sio mtu wowote ataingia. Wameambiwa wale tu wamefika 25 na zaidi. Bwana apewe sifa. Sio kusema hao wengine wataingia, sababu pia watafika 25 siku moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wamefika 25 na zaidi, miaka 25, wao ndio wataingia ndani ili watumikie katika utumishi katika kazi ya hema ya kukutania. Tena tangu waliopata umri wa miaka 50 wataacha kutumika huo utumishi, wasitumike tena. Alafu Retirement age, Bwana apewe sifa, ni miaka 50. Mundu akinya 50 aache kazi ya utumishi. Bwana apewe sifa. Aache kuingia na kutoka ndani ya hema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana hii kazi hata kama amewapatia, but tunaona kuna period ambayo wanatumika kwa hiyo kazi, lakini beyond that sasa awache hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wale tu wale wanatumika ni watu between 25 na 50. Hawa ni watu ambao hakika wako na nguvu hata katika miili yao. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna kubeba mizigo, kuna kufanya hiyo kazi yote. Bwana apewe sifa. Ndienda point muthuri haha njuge kana wewe no akue mĩrigo icio, lakini sitaki kusema huu fulani amefika miaka fulani haezi inua mizigo. Bwana apewe sifa. But tunaona at least at 50 hata pale huyo mtu bado ataweza kuinua inua, lakini beyond that wanapewa sasa kupumzika. Bwana apewe sifa. Sio sasa wale wanachukua mpaka wazee. Guka anatembea na mti alafu anaambiwa wewe ni Mlawi, chukua mbao beba. Bwana asifiwe. Wewe pia njoo, sikile wewe Mlawi. Hizi kwa nini mmeziacha hapa, bebeni mwende. Bwana apewe. Ama uone mzee mzima amepanda anajaribu kung'oa machuma fulani. Bwana asifiwe. Ni tunaona Bwana hata vile anawapangia vizuri. By 50 sasa wacha huyo asifanye kazi. Na wengine wachanga pia wao wasiingilie. From 25 hapo wacha ndio waingie kazi. Kwa hivyo active duty ni between 25 to 50. Bwana asifiwe. Kutoka hapo wacha huyo mtu sasa apumzike. Lakini wanazidi kusema watatumika pamoja na ndugu zao katika hema ya kukutania, kushika ulinzi, lakini wasitumike katika huo utumishi tena. Ndivyo utakavyowafanyia Walawi katika mambo ya ulinzi wao. Bwana apewe sifa. Kumbuka hao wengi ni kazi ya mikono wanafanya, ni kazi nzito kuinua na kutembea na vitu. Na sasa tunaona hata baada wamestaafu, sio ati watatupwa kabisa, bado watasaidiana na wale wengine. Bwana asifiwe. Kutakuwa pia na a kind of, kuna vile unajua uko na hiyo experience, kwa hivyo kuna vile utapass knowledge yako kwa hao wengine wachanga. Kuna kitu tukiita kwa Kiingereza labda kuna mentorship utafanyia wengine as they grow. Bwana apewe sifa. Kuna vile utatayarisha hao wengine wachanga. Na tunaona ya kwamba, kumbuka kuna wakati Bwana alisema kazi hii wengi waanze from 30. Kuna pengine tena tulisoma age 30. Bwana asifiwe. Na mtu ambaye anaanza at 25 ni kumaanisha huyo hata akianza at 25 for hizi miaka za kwanza, hata kabla afike 30, kuna mambo atajifunza, sababu atatembea na hao ambao wanajua kazi. Bwana apewe sifa. And by 30 atakuwa anaweza kujisimamia mwenyewe na aendelee, kama vile waliambiwa again, pengine tulikuwa tumesoma miaka 30. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona maybe these 5 years huyu jamaa atajifunza hii kazi, na hao wengine wamemaliza, wataenda wakiongelesha hao wachanga ama kuwafunza. Unapokuwa pale ndani, hii hutolewa hivi, hii hapa mtu avuti hivi, hii hufungwa hivi, kubeba mnaekelea hivi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kunakuwa na njia ya hao ambao ni wazee ama hao ambao wamestaafu kuwashauri hata wale wachanga ambao wanaingia ndani ya huduma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuna kupoteza, wanapoteza. Lakini hivyo ndivyo Bwana anawaambia wafanye katika kazi yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuna jambo ambao Mungu anawacha, hakuna kitu inaachwa to chance. Kila jambo Mungu anaipanga. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba hakika, ndugu na dada, tukimwachia Mungu hata atupangie maisha yetu, ataipanga vyema. Tukimwachia awe ndiye atatuongoza katika hii safari, hakika ndugu na dada, hatutapotea. Tunaona hii yote sio hekima ya Musa, sio mipango ya Musa. Musa hata labda akipewa hangesema nani ataretire. Sidhani hata Reverend Joyce ashawaiambia wamama fulani, ai, nyinyi sasa hamwezi osha kanisa. Mbona sivyo? Sisi wenyewe hatuwezi peana retirement. Bwana apewe sifa. Tuseme ai, huyu haezi ama huyu anaweza. Sisi mtu hufanya mpaka uone labda ameshindwa kusimama ndio unasema hey, we pumzika. But tunaona Bwana anawapangia kila kitu. Every aspect anapanga. Na ikiwa hivyo ndivyo tunaweza muacha apange hata maisha yetu, ndugu na dada, hakika itakuwa ni vyema. Hata atupangie hivyo hata ndani ya nyumba yake, because hata yeye huja na anatupanga tukiwa katika nyumba yake. Bwana apewe sifa. Hebu tuache mipango yake ndio itimie. Kile yeye amepanga iwe kama vile amesema, sio vile sisi tunafikiria ni bora. Bwana apewe sifa. Na tunaona hawa Walawi Walisikia, Musa alifanya, Israel walifanya kama vile Mungu alitaka. Na wakati wote Israel walikaa kulingana na mapenzi ya Mungu, hakuna adui aliwaweza. Anytime walikaa kulingana na mpango wa Mungu, adui walikuwa hawezi kuwafikia. Bwana apewe sifa. Because kuna hiyo protection iko juu yao. Bwana akiangalia anaona mapenzi yake inatimia katikati ya wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Na because of that anawapigania, anatembea ndani yao. Hebu jiulize, akiwa pale kwa sanduku la agano na ni kunena ananena, ni adui gani atakuja kupigana pale? Mahali Mungu ametembea. Bwana asifiwe. Mahali Mungu amekanyagisha miguu yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni sisi hujifanya tuwe weak wakati tunachanganya mambo ya Mungu na mambo ya wanadamu. Wakati tunajichanganya hivyo, basi tunakuwa hatuna nguvu. Chochote tuna present hakina nguvu. Lakini hii ya Israel wangesimama nayo iko na nguvu, sababu ni Mungu amewaagiza, ni Mungu amewaamuru. Bwana apewe sifa. Na kama kanisa tuko na jukumu hata nasi pia to be a light duniani. Bwana apewe sifa. Tunafaa pia sisi kuangaza taa yetu duniani. Bwana apewe sifa. Kama vile tumeona hiyo kinara pale ambayo inawekwa mafuta ili itoe mwangaza wake, nasi pia vile tu tunaona tukijazwa na Roho Mtakatifu, hebu tutoe light yetu duniani. Bwana asifiwe. Ati mwangaza wetu si lazima itoke nje, itatoka hapa hapa ndani, Roho akiwa ndani yetu. Werevu wetu sio wa kutoka kule nje, ni hiyo hiyo Bwana ametia ndani yetu. Bwana apewe sifa. God does not rely na vile watu wamegundua ama ni nini imekuwa discovered. Yeye mwenyewe ndio chanzo cha werevu. Yeye mwenyewe ndio hekima. Yeye mwenyewe ndio knowledge. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye aliumba kila jambo. Bwana apewe sifa. Na ikiwa ni yeye tumemwacha katikati yetu atuongoze, ndugu na dada, we don't need to look outside. Bwana asifiwe. Kanitha ile ĩngĩreka atĩa? Siku hizi wanacheza kwaya wakiwa juu ya roof, na sisi tunaanza kupanda kwa roof. Bwana asifiwe. Tukiangalia wengine sasa, pastor anaingia kanisani na parachute. Bwana, leo kutoka kwa huba bishop parachute ati nigela na aroge yake kanisa nayo. Ati inakuja imeandikwa Victory, watu wanaona kanisa iko wapi, ndio hapo. Bwana asifiwe. So we don't need to look outside. Bwana asifiwe. Kama tu vile ile taa Bwana alisema iwekwe pale, na Bwana anajua nje kuna mwangaza, lakini anasema hapana, mwangaza itoke kwa hiyo taa, na hiyo taa itoe mwangaza ya kutosha huko ndani. Kwa hivyo hata hakuna dirisha imewekwa pale. So even for us, we don't need to look out. Bwana akiwa ndani yetu, Roho akiwa miongoni mwetu, tuna uwerevu wa kutosha. And there is nothing we cannot do. Let us trust in God. Na atutendee makuu. Tafika hapo kwa leo. Bwana awabariki.